Na kwingineko, kijana mwenye umri wa miaka 18 katika kijiji cha Kakrao, Kaunti ya Migori, anaomba msaada wa kifedha kutoka kwa wahisani ili kumwezesha kukusanya karo ya chuo kikuu kusomea shahada ya sayansi ya kompyuta.
Kakrao. Brighton Otieno Ouma amepokea mwaliko kujiunga na chuo kikuu cha Moi ila hana uwezo wa kulipa karo ya shilingi 200,000 kwa mwaka zinazohitajika kumwezesha kuafikia ndoto yake.
Brighton Otieno Ouma mwenye umri wa miaka 18 ana mahangaiko chungu nzima. Amepata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Moi kufanya kozi ya sayansi ya tarakilishi, lakini hana uwezo wa kupata karo ya shilingi 200,000 zinazohitajika kwa mwaka chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya chuo kikuu.
It's actually very sad. My dreams to come down. With the coming of the phones making communications easier, I have been inspired to personally take computer science so that I can improve technology, especially in the field of medicine. For example, I've been having ideas that what if you went to the hospital and then you find a technology that can make maybe that operation that someone is supposed to undertake become easier.
Sasa ameamua kufanya kazi za vibarua na ukulima katika juhudi za kutafuta pesa hizo ili aweze kutimiza ndoto yake. Mamaye Irene Achieng Mwanje pia amejaribu kutafuta usaidizi kutoka kwa majirani bila mafanikio.
Majirani ukienda kwao pia hata wanatamani twende, lakini hakuna jirani sasa anakuambia mimi pia niko na mtoto mwenye anaenda shuleni, so inakuwa vigumu sana.
Brighton sasa anatoa wito kwa wahisani kumsaidia kuchangisha pesa hizo ili kufanikisha ndoto yake ya kuwa mtaalamu wa tarakilishi.
Only requesting that if there's someone out there who is kind-hearted enough to help me raise my fee so that I can pursue my dream to become a computer scientist, I'd really be grateful. This has been my lifetime.
Brighton ni mmoja kati ya wanafunzi wengine wengi ambao wanashindwa kumudu karo chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu, huku miito ikitolewa kwa serikali kuchunguza upya mfumo huo ambao wengi wanasema umesababisha elimu ya juu kuwanufaisha watu wenye mapato ya juu pekee na kuwafungia nje wanafunzi wengi werevu kutoka familia zisizojiweza. Tilio Marco, Dira ya Magwiji.